Hili konde aka gumi ambalo Kai alikuwa anataka amfunike nalo Sania, kama asingetokea mtu ambaye kazuia konde hilo, basi Sania kwa sasa angekuwa na umbo la ajabu usoni mwake. Yaani hilo gumi laiti lingemdunga lingeondoka na meno yote pamoja na taya za meno zote, mwishowe mdomoni kungebaki na uchochoro tu, shingo ingeenda upande, watu waseme Sania na kibiongo, kumbe kadungwa gumi mdundiko ambalo linahamisha mishipa ya fahamu. Nadhani angedungwa gumi hilo, hata ukimwita Sania, Sania angekuwa anakata jina lake, anasema mimi sio Sania, naitwa Frank. Anyway, hiyo ni changamsha brain. Kuna hili tukio hapa ambalo linanipa mashaka na wasiwasi mzito sana. Sina hakika kama Zuu atapona, ila na imani atakuwa salama. Tumemwona Bibi Zuu akifanya jitihada za kumtoa Kimbora mjukuu wake, alafu kabla Kimbora hakijamtoka Zuu wakatokea hawa vijana na kuanza kuzuia huduma. Kibaya zaidi ni kama walikuwa na malengo ya kumuibia Bibi Zuu, maana naona kama walianza kupunguza baadhi ya vitu kwenye mwili wake. Mfano kuna mtandio wa Bibi Zuu, huku wakimlaumu na kuanza kumkebe, kwa nini unawanga mchana? Hivyo hizi jitihada za vijana zinaweza kuhamisha msaada wa Zuu kupona, lakini jicho letu jingine linamtupia malaika tukifikiri kwamba anaweza wazuia hawa vijana wamwache bibi afanye kazi yake, na nina imani atafanikiwa kuwapinga na kuambia kuwa bibi hafanyi kwa ubaya, ila anafanya ili kumponya huyu kichaa ambaye ni Zuu. Otherwise kama itashindikana kumponya Zuu kutokana na zuio la hawa vijana na hatimaye Zuu akaondoka eneo hilo, then vijana hawa wawe wameiba vitu vya Bibi Zuu, mbona watakoma? Watayeyukiwa na Bibi Zuu mpaka waite maji mma. So hebu tuwe na mawili, either Zuu kupona ama kuto kupona, ila kwa mujibu wa Bibi Zuu hapo awali alisema hivi, Kai akipona basi Zuu naye anapona. Sasa Kai tayari kapona na watu wameanza kuchangamshwa. Inakuwaje kuhusu Zuu? Atapona au vipi? Mfano, Kendi kadungwa kabali ya sekunde 2 akaanza kuona nyota zinapita, huku ulimi ukitaka kumchomoka ni kama unataka kugusa ardhi, na akaanza kuona malaika ni kama wanaimba nyimbo za kumtakia safari njema huko mbinguni, aende salama akaonane na Mungu. Sasa sijajua ni Mungu yupi, maana kwa manyanyaso ambayo alikuwa anayafanya enzi hizo kwa mfanyakazi Zuu, na bado akamnyanyasa sana mumewe Kai, sidhani kama Mungu atampokea huko. Huko ni viboko mdundiko mpaka achanganyikiwe. Muda huo Sania kadungwa na kabali moja matata, na kama akiachwa huru basi huenda kola Sania likawa limeteguka. Perfect. Hiyo ni prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Yaani Kendi na wenzake badala ya kuzungumzia mimba ya Kendi kwa sasa wanazungumzia hati za nyumba ili wabandike mkopo. Haki ya Mungu, Kendi kinaenda kumramba kwa ulimi ambao unatekenya. Japo kuna mambo mawili ambayo kwa sasa tunapaswa tujue. Kuna siri nzito ambayo imejificha kwa Kendi na dada Masozi kuhusu mama yake na Kendi. Ninajipa mashaka na wasiwasi mzito hasa kwa kujiuliza, kwani kipi kizito ambacho kitamshangaza Kai punde akimjua mama yake na Kendi? Mbona ni fumbo zito hapo? Hili swala bado linanipasua sana kichwa tokea zamani kwa kujiuliza nini tatizo, lakini sipati jibu. Na hivi punde siri zinaenda kufichuka nikimtizama dada Masozi haki tena akikaziwa macho na Kai kwa mara moja na sauti nzito akimwambia, oya, niambie nini kinaendelea. Hakika huyu dada Masozi atajuta, ataporomosha umbea wote mara moja na kumwambia Kai, mama Kendi yupo sehemu fulani anaitwa hivi, yani kila kitu atakiweka hadharani, kwa sababu kwa jinsi ambavyo wamechangamshwa kidogo hapa sebuleni, mambo yameanza kunoga. Muda huo Kendi ameambiwa akaibe hati miliki za nyumba ili wakaombe mkopo waweke bondi nyumba hiyo. Sasa Kendi atazipata kweli hizo hati? Ukute hati za nyumba aliyezitunza ni Zuu, hivyo kinaenda kuumana. Kendi kuzipata hati hizo ni ngumu sana, japo kama Kendi atazipata hati hizo itakuwa ni pigo zito kwa Kai kuto kuzingatia maneno ambayo baba yake alimwambia hapo awali kuwa kuwa makini na huyu mwanamke, lakini hukuniamini. Hivyo Kai atabaki kulia na kusaga meno. Ila sasa dada Masozi na mpenzi wake labda wahame jiji, kitawaramba. Kai hawezi kuwacha salama, maana wao ndio master plan wa haya yote ambayo yanatokea. Then prediction ya review ya tatu, Mpaka sasa sijajua huu mkono uliozuia konde la Kai kutaka kumdunga Sania ni mkono wa nani, ila hoja yangu ya msingi ni kwamba Sania punde tu akiokolewa lazima atapeperusha umbea kuwa Kai Mr. Bro mwenzako Kendi ana mimba ya nani? Ya mchepuko, sio yako. Mimba hiyo ni ya kibwana chake huko kinaitwa Chiko, kibwana cha mchongo. Japo Sania anaweza kumjuza katika eneo hilo la Kabali au baada ya kutoka hapo katika eneo hilo, ila kwa tunavyomjua Sania hawezi kulaza damu, ana mambo mengi moyoni ambayo anataka alipize kisasi mpaka Kendi kimrambe. Lazima atafunguka yote aliyofanyiwa na Kendi. Hivyo Kai baada ya kuyajua hayo, sijui Kendi ni wapi ambapo ataficha uso wake. And kama huo mkono ni mkono wa baba yake na Kai, sijui nini ambacho kitaendelea hapo. Nadhani ni muda sahihi wa Kai kuanza kujutia yale yote aliyoyafanya kwa baba yake nje ya ufahamu wake. Ila mimi na imani huu mkono uliozuia konde la Kai kwa Sania ni mkono wa baba Kai, japo ni ngumu kutambua, ila mimi binafsi nahisi hivyo. Sijui wewe unasema huu mkono ni wa nani? Nijuze kwenye comments hapo chini nami nitafahamu. Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction ya review zetu. Bila ya hivyo itakuwa ni vigumu sana wewe kuweza kuelewa kuhusu nini ambacho kinazungumzwa hapa Kibox Media, kwa sababu kama ni mgeni na series hii ya House Girl na bado ukawa mgeni na Kibox Media, basi fuata maelekezo ili uweze kuelewa zaidi na kuwa salama kuhusu prediction review zetu. But usiwaze na kufanya ubongo wako kuwa mzito, cha msingi ni fuate. Binafsi nina furaha sana kwa kuwa Kendi muda wake wa kuchanganyikiwa umefika, tayari ameanza kuona mazingzong yanapita usoni, lakini na bado natamani akienda kuiba zile hati za nyumba kule nyumbani kwa Kai, Bibi Zuu amtogezee huko huko kama hapo kwenye video ambayo tuliona mwanzo, itakuwa bomba sana. But najipatia maswali sana kuhusu Zuu kupona kutoka Dongosoni, ila najipa imani kuwa atakuwa salama kwa sababu Bibi Zuu alisema kupona kwa Kai ndiko kupona kwa Zuu. Sasa ule muda wa kufinyanga ubweche umefika na kupiga vigeregere umerejea. Hatimaye tunaenda kula wali mtamu na finyango za nyama, huku tunajua kabisa Zuu anaenda kuwa mke wa nani? Wa Kai. Ila nilikuambia kuwa makini, uwezekano wa Kai kumwoa Zuu bado ni kizungumkuti. Muda huo nimemwonea huruma sana Sania na hili kabali ambalo kadungwa na Kai, ni kama alikuwa anakaba ng'ombe hivi jamani, eh? Sania wa watu alianza kuona misalaba inajichora kwenye macho, ishara ya kwenda kumsalimia Yesu. Finally, mimi sina la ziada, nikoche na swali. Je, Zuu atapona kwa hali hiyo? Na kuna nini kuhusu mama yake na Kendi? Mbona mambo ni mazito sana? Jambo hili linaonekana kuwa zito, sijajua ni kwa nini. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.